Ipo siku hiyo hali unayopitilia dadangu utatoka ndani. Iko watu dadangu wewe utawatafuta au ndio watakutafuta.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Takuwa tu wanakuja kwako na kuuliza, "Hey, dadangu, ulijenga aje? Ulitumia mbinu gani? Ni ujanja gani ulitumia?" Unaambia ni Mungu. Mungu yangu tu ilinisaidia. Ilikuwa ngumu, lakini nilitubu mpaka mchawi akaangamia. Nilitubu mpaka mchawi akaniachilia. Nimejenga sasa nakaa kwa boma yangu. Ai, dadangu ulifanya aje? Wewe tulikuwa ulipelekewa aje mahali? Ndoa yako ilisimama aje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ulipata aje hiyo shamba? Unaambia ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe. So now nimeongelea ni kwa ajili ya kutrust the process. Nimehubiri muda mrefu kwa ajili ya kufundisha mtu mahali. Sikuwangi mwepesi kuhubiri kwa kesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumeanza mwaka bado ni mbichi. Hii mwaka tusema tutaka tutembee na huyu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tu utembee na huyo Mungu. Uone ni maisha gani atakupatia.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Atakuunganisha na watu wakubwa.
Amen.
Atakuunganisha na wakuu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuunganisha na wakuu. Jina la Yesu tukuzwe.
Amen.
Hey. Mambo ya kwenda pale, tunaenda pale kupigwa picha, umeweka picha ya Ruto hapo nyuma, unaenda kupiga hivi na Ruto, au utapiga, utakuwa unasalimia Ruto kwa mkono.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku watu bado wanafanya hiyo mchezo.
Yes.
Ruto, picha ya Ruto imewekwa nyuma, mama anaenda hapo tena, na ni picha anajikalisha hivi, alafu anaangalia hivi Ruto, na ni picha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa vitu Mungu atakubadilishia. Mambo ya kupanga laini kwa mandazi utaacha.
Amen.
Jina la Yesu tukuzwe.
Amen.
Iko vitu Mungu akiingia anaanza kubadilika, unaanza kuona.
Badilisha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kuona kwako itakuwa expensive. Sasa hivi unaambiwa delivery ni 100. Ai, acha ninakujia mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu tukuzwe. Iko wakati utakuwa unakaa hivi, delivery boy anakuletea hivi na tena unamtip. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
So hiyo kiwango ambao uko, usilaumu na usihukumu. Amini, ipo siku Mungu atakuinua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ipo siku dadangu utakuwa unasema tu kazi tu yoyote, kazi tu yoyote, mimi niitie tu kazi yoyote. Iko wakati Mungu anakuondolea mpaka unaanza kuchagua kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inaitwa trusting the process. Iko watu mahali hapa Mungu anaenda kuwabariki dadangu. Mungu anaenda kuwabariki, anaenda kubadilisha maisha. Na watu watakuwa na waogopa hata kuwasalimia. Watu watakuwa wanaogopa. Iko wasichana hapa ni warembo, watu fake fake wanakuja kwa maisha yao, ni kwa ajili mtu hajajipaka mafuta vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Iko wakati mtu dadangu atapakwa mafuta vizuri, hata mtu anaogopa kumwambia sasa, anaogopa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu ndiye akuapproach anaogopa, anaona huyu ni expensive zaidi. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Iko hapa tu dadangu, ni vile tu hawana pesa, ni vile tu hawana kakitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pesa tu ndio inawazuia wasifike kiwango fulani. Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hapo watu dadangu sasa hivi wanajaribu. Lipstick ni ya 310. Wanajaribu. Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Marashi ni ya kunifinya, leo nasema usinifinye. Mix. Yeye anataka anuke machungwa, anuke ndimu, yani mix hiyo marashi. Na wajua nimekuja kunuki ukijipaka marashi fake fake, ukuja hapa kanisani pale watu ni wengi, unaanza kunuka.
Ile harufu mzuri inatoka. Sasa kuna harufu ingine inakuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Iko hapa damu, Mungu atabadilisha maisha ya watu, lakini Mungu ameruhusu for the time being, tumie hiyo marashi fake fake, ameruhusu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Wajua nilikuja kugundua pale kwa marashi kuna majina za marashi. Sasa mtu akienda pale anataka anuke hizi marashi zote, anasema mix. Alikuja hapa kanisani John Josh amempiga, sasa kutoka tu vitu zingine. Simama tuombe. Weka kiti juu ya ingine. Trust in the process. Ambia mwenzako trust the process.
Trust the process.
Hey. Mungu ameruhusu kila kitu, ameruhusu.